Mauzauza, sijui ya usiku masauti, sijui nasikia kabisa mtu kaingia kwa mlango umefunguka. Ya kwani yanatokea wapi haya? Kwa sababu sisi wenyewe tumemkaribisha shaitani ndani ya nyumba zetu. Ahlan wa sahlan ya habibu na ya shaitani, raaka Allah. Unamuingiza shaitani mpaka ndani ya nyumba. Vipi? Kwa namna ya machaneli machafu machafu, kwa namna ya kuacha watoto wako wafanana na makafiri, kwa namna ya kuacha watoto wako na mawalkman saa 24 nje na ndani ya nyumba, na kusikia miziki na kudunda ndani ya manyumba ya vyumba vyao. Wameshajaza maspika ya kila aina kusikia mziki. Ukipita karibu na vyumba vya baadhi ya vijana hausikii ile sauti ya bom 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 bom. Nini? Miziki. Nyumba kama hii Muislamu, wataka namna gani malaika waingie katika nyumba hii? Unataka vipi nyumba kama hii iwe nyumba ya rehma, nyumba ya watu wenye kuhurumiana? Kwa hiyo watu, ili nyumba ziwe za Kiislamu, lazima kwanza watoto wetu na watu wa nyumba waonekane wanafanya dhikri. Nyumba yenye ibada, ij'alu buyutakum qibla, zifanyeni nyumba zenu pahala pa kusali. Sio kibla maana elekeni nyumba zenu, hapana. Ina maana fanyeni pahala pa kusali. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kwamba sala iliyo bora kwa mtu yoyote ni sala anayosali nyumbani kwake, illa almaktuba, isipokuwa sala za faridha. Lazima mwanaume aisali msikitini. Kwa nini usali nyumbani? Kwa sababu utafundisha watoto wako kusali sunna, nafila, qiyam, ad-duha, rak'atayn qabliya, zote hizi nafla nyingi zisali katika nyumba, ili wakuone watoto wako ni mtu wa kusali, wao waanze kusali kwa sala zako. Mama atakiwa akae na watoto, mlete hata yule mdogo ameanza kujua maisha, ameanza kupata akili, muanze kuhimiza kusali, asali karibu na wewe. Sali hata nafla, kama unaogopa asikuharibie faridha, sali nafila. Nafila utaweza kumfundisha hata kumshika mkono akae sawa sawa. Iko wapi yote ndugu zangu Waislamu? Sisi leo tunaingia katika baadhi ya nyumba, tallahi ananihadisia mtu mmoja ameingia katika nyumba ya Muislamu, wallahi utashangaa, ameomba msala wa kusalia. Nyumba hiyo haina msala wa kusalia. Wamemwambia subiri tukakuletea msala kwa jirani. Hebu na aibu Muislamu, nyumba ya Muislamu haina msala. Si analiza. Ndio maana siku moja nimeingia katika nyumba fulani namuuliza kijana, kibla wapi? Akaniambia hivi. Kaogopa kaogopa nini yeye? Nisije akaingia katika aibu kwamba yeye hajui. Akaniambia hivi. Sasa siku ya pili nasali hivi, watu wa nyumba, shekhe, kibla hivi. Sema astaghfirullah alazim, ni mstiri tu. Iliyobaki ni kustiri tu. Maana na maana yeye mwenyewe hasali, hada Allahu wa iya. Abia vipi kibla hivi? Sijui Pakistani, sijui wapi huko. Sallu ala Muhammad. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuna mushkila sisi katika nyumba. Imaniyat, mambo ya imani katika nyumba zetu yako wapi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaishi vipi na Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha? Alikuwa sallallahu alaihi wasallam, Bi Aisha mwenyewe anasema kana yusalli min al-layl, anasali usiku qiyam. Fa idha autara, anaposali witri humwamsha Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, anamwambia qumi ya Aisha fa autiri. Amka Bi Aisha na usali witri. Unasali qiyamu zako kama unataka, nasali witri. Kwa hiyo alikuwa anahimiza wa'mur ahlaka bis-salah. Qur'ani hii Muislam, na amrisha ahli wako wafanye nini? Wasali. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi vile vile asema rahimallahu rajulan, Mwenyezi Mungu atamrehemu mwanaume au hata mwanamke. Katika hadithi nyingine, katika hadithi hii upande wa pili, qama min al-layl, ameamka usiku, fasalla fa ayqadha imra'atahu, amesali qiyamu zake akamwamsha nani? Mkewe. Fasallat, akasali. Lakini fa in abat, kama mwanamke huyo, mke huyo au mume huyo atakataa, Nadaha fi wajhihi au fi wajhi alma, humwagia maji usoni. Kisasa usiwe na mme wa aina fulani shekhe, ukasema leo usiku ukasema ehe, kumbe hiyo imo katika dini eh? Kwa hiyo naenda kuchukua ndoo ya maji nachukua maji kidogo na kwenye kusiji kufanya nini muhimu, namwagia mwagie vile. Sasa wewe sema nimetumaambiwa leo chukua ndoo nzima au jerrycan nzima shekhe, amka kusali qiyam. Ukijikuta na majipsi kesho asubuhi usinilaumu mimi. Au ukajikuta mustashfa Khawla, hospitali ya Khawla, unafanywa physiotherapy. Sallu ala Muhammad. Sasa ndugu zangu Waislamu, haya yote ni mafundisho yanatakiwa yawepo katika nini? Katika nyumba. Yako wapi haya ndugu zangu Waislamu? Wewe unapoingia katika nyumba yako, nyumba ya Muislamu, nakwambia kabisa, watu wengi sana wanaingia katika nyumba zao wamemshika shaitani mkono kwa mkono hadi ndani, kwa sababu hawaingii kwa dhikri. Ndio maana unaingia katika nyumba unakuta katika nyumba hamna upole, watu wameota mapembe wote, hakuna utaratibu, hakuna watu, yani dhiki, kufokeana. Kwa sababu gani? Shaitani anachochea, yanzaghu bainahum, anaanza kuwachochea watu wa nyumba. Kwa nini? Kwa sababu watu ndani ya nyumba hamna dhikri, na watu wanapoingia katika nyumba hiyo hawafanyi dhikri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha katika hadithi na anasema, idha dakhala ar-rajulu baita, mwanaume au mtu tuseme, mtu anapoingia katika nyumba yake, fadhakara isma Allah, akisema bismillah. Ndugu zangu Waislamu, bismillah refu sana, ukisema unatoka jasho. Bismillah, sema bismillah refu sana. Uingie nyumbani kwa mguu wa kulia, sema bismillah hina yadkhulu wa hina yat'am, anapokula na anapoingia katika nyumba. Qala shaitan, shaitani anasema nini? La mabita lakum wala ashaa huna, hamna pakulala, mjapata pakulala wala pakula asha. Ama wa idha dakhala falam yadhkuru isma Allah, na anapoingia bila kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakusema bismillah inda dukhuli, wakati anaingia anasema shaitan, adraktumul mabit, mmepata pakulala. Mnalala na mashaitani, mnalala nani? Na mashaitani. Wa in lam yadhkur isma Allah inda mat'amihi, na kama hatamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapoanza kula, qala shaitan, shaitan anasema adraktumul mabita wal asha, mmepata pakulala na chakula cha usiku. Mnakula na shaitani na mna nini? Mnalala na shaitani. Nyumba zinabaki hazikai sawa, kwa sababu shaitani anaishi katika nyumba hiyo. Kwa hiyo wajibu kwa Muislamu anapoingia nyumbani afanye nini? Amdhukuru Mwenyezi Mungu kwa bismillahi walajna. Yani kuna dua mahsusi, sintoingia katika dua hizo. Muislamu atakiwa awe amehifadhi hizo dua. Kwa sababu gani? Kwa sababu akinge nyumba yake na mabaya. Jambo lingine muhimu ndugu zangu Waislamu, tunapotoka manyumbani, wanaotoka manyumbani si mara nyingi hurudi ndani. Sasa huku nje huku ukidakwa na shaitani, ukaharibiwa tabia zako, utarudi na hizo tabia ulizotoka nazo nje, utazileta wapi? Ndani ya nyumba. Sasa ukitoka vile vile, Qur'an au dini yetu inakukinga wakati unaingia na unapotoka vile vile ujikinge na vitimbi vya shaitani. Anasema sallallahu alaihi wasallam, idha kharaja ar-rajulu min baiti, mtu anapotoka katika nyumba yake akiwa mwanaume au mwanamke, akasema bismillah tawakkaltu ala Allah, bismillah tawakkaltu ala Allah, kwa jina la Mwenyezi Mungu namtegemea Allah, naye ni mbora kumtegemea, hasbi Allah wa ni'mal wakil. Kwa hiyo bismillah tawakkaltu ala Allah, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Anaposema hivyo huyu mtu, shaitani anasema hasbuka qad hudita wa kufita wa uqita, na kutosha kabisa hayo maneno uliyosema. Sasa hivi umeshaongozwa, umeshatoshelezwa na umekingwa. Shaitani anasema hivi, umeongozwa hutopotea, wa kufita umeshatoshelezwa, Allah na kutosha, wa uqita na umekingwa. Ama mtu na shaitani anakaa naye mbali, anakuja shaitani mwingine anamwambia huyu shaitani anataka kumpoteza, kaifa laka birajulin qad hudiya wa kufiya wa uqi. Utamweza shaitani, shaitani anajitahidi kwenda kumpoteza huyu mtu aliyetoka nyumbani na dua. Shaitani mwingine anambia utamuweza vipi huyu aliongozwa na akatoshelezwa na akakingwa, utamweza vipi? Na anamwacha, fayatanaha anhu, anamwacha, hamwezi. Bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Umeshajikinga shekhe na ukuta mmoja asiyoweza kuvunja shaitani.
Na adabu kubwa kabisa katika adabu alizonazo Mtume sallallahu alaihi wasallam,